Somo linaitwa Ninainuka, Ninainuka, Ninainuka. Sema ninainuka. Na katika Biblia inasema kwamba mwenye haki aweza akaanguka mara saba na mara saba hiyo hiyo anainuka. Maanake kuna nafasi tofauti ya mwenye haki na muovu. Mwenye haki ana fursa ya kuinuka tena. Ndio maana lolote lile ambalo umelifanya alafu halijaenda vizuri, au unaona kabisa kwamba kama ni nini, unaweza ukainuka kwa upya. Amen. Kama ulikuwa umeokoka au ulikuwa unampenda Yesu na ukaona kabisa kwamba sasa nimetoka njia, anarudi Yesu Kristo. Ni wakati wa kutengeneza njia, wakati wa kunyosha mapito, wakati wa kuweka mambo vizuri na Kristo Yesu, wakati wa kuweka vizuri. Ndipo sasa nikasema kwamba kwa mtu ambaye anapaswa au anapenda kuinuka, ni mtu au ni watu wanaoangalia nyuma, wanaoangalia yale mazuri makubwa, yale Mungu aliyoyafanya, ukuu wa Mungu kwa yale aliyoyafanya jana, wanaweza wakayatumia leo ili wapate ushindi kesho. So ni watu wanaoangalia nyuma. Pili ni watu wanaoangalia ndani. Ni nani? What is your ability ndani yako, nguvu yako ndani. Ni watu ambao wanajijua ni wakina nani ndani ya Kristo. Alafu ya tatu ni watu wanaoangalia mbele, wanaotazama mbele. Kristo Yesu alikuwa ameshika msalaba, akaanguka na kuanguka na msalaba, lakini mawazo yake yote yalikuwa kwenye msalaba Golgotha. Wakamudhihaki, wakafanya yote waliyofanya wakina Pilato, mijeledi ile, lakini vision yake ni msalabani. Maana yake ni kwamba hakuishia njiani. Na wewe ukainuke mwaka huu. Hapa katikati ni kiwingu tu, lakini unakoelekea macho yako yawe huko, maono yako yawe huko. Isikatishe msalaba, unaweza ukawa ni mzito. Biblia inasema kila mmoja abebe msalaba. Maana yake ni kwamba kila mmoja hapa ana msalaba. Biblia inasema hivi, kila mmoja abebe msalaba wake. Kwa nini mnanililia nini wanawake wa Yerusalemu? Jililieni nyinyi na watoto wenu, bebeni msalaba wenu na watoto wenu. Kwa nini mnaendelea kunililia mimi? Kwa maana nyingine mimi ndio namaliza hivyo, ndio naondoka. Sasa kila mmoja na msalaba wake. Na huu msalaba ni msalaba kwa kiasi kile ambacho unaweza uka msalaba maana yake ni msalaba ni mahali pa kukupigia misumari. Mahali pa kukupigilia misumari. So ni nzuri sana kujifunza na aliyewahi beba msalaba ambao ni Kristo Yesu. Maana akasema yeye kwamba tujifunze kwake. Amen. Hivyo ni watu wanaoangalia mbele. Alafu ya nne ni watu wanaoangalia juu. Watu wanaotaka kuinuka ni watu wanaoangalia juu. Unajua chini, ukiangalia chini ni udongo kwa udongo hapa. Watu wanaoangalia juu, unainua macho yako. Ndipo pale Paulo akasema, Daudi akasema nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Amen. Alafu ni watu wanaoangalia pembeni, ni watu wanaocheki, hauendi tu kama treni. Ukisoma kwa wale ambao pengine nani haya yote haya ni yalipatikana kwenye Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Watu wanaoangalia pembeni, pembeni, sio wanaenda tu, unaangalia pembeni ni kitu gani kinaendelea. Amina.